Yes, we may brag and say we are Pentecostals, we are charismatics, but I can tell you there are levels in the spirit that we have not been able to access. And that is the reality. In fact, there are Pentecostal churches today. If you start groaning, utabebwa upelekwe nje. Unajua kuna kanisa moja tulienda Odhoni zamani kidogo, tuliomba watu wakaanza kuanguka. Watu wakaanza kuanguka. Mama moja akaangalia vile watu wameanguka, akachukua mfuko yake, akachomoka kanisa. Akakutana na mama mwingine kwa barabara, akaulizwa, "Mama fulani, niki wauma kanitha ũhanyũkĩte?" Akasema, "Ũranjũria nĩkĩ na andũ kũu magwĩte ta ndungu, yani huko watu wanaanguka kama miti." Yani huyu mama aliona hawa watu ni kukufa wanakufa, na mimi sitaki nipatikane. Eh? Kanisa ingine tukaenda, watu wakaanza kuanguka. Ushers ndio wanachukua vitu za kupulizia watu. Oh, tutire tuona ringĩkĩte rĩngĩ. Huyu hatujawahi kuona. Because there are experiences ambazo watu hata kama wako kanisani hawaja experience. Praise the name of the living God. And I can tell you that level of groaning in prayer, it makes very many people uncomfortable. Hiyo kiwango ukifika ya maombi, kuna watu watakuwa very, it's not a very, you know, groaning is like a maternity ward. Huh? Praise the name of the living God. Hallelujah. Na wakati umeenda pale, uingie mahali women are delivering children, it's not a very comfortable place to stay. Hapo hata sio mahali ati ukiwa pale unaangalianga lipstick inakaa namna gani, sijui kule hata nguo ile unakaa naye si ni ile tu dera, yani hakuna ati miniskirt ama hakuna fashion. Ha? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu pale uko one business. Biashara ni moja tu. Ha? Once you get into the delivery room, you forget everything else. Mimi hata nilikuwa na shida yangu zamani, wanaume wanakuanga wakunga namna gani, Bishop Hiram? Ndio nikajua mtu akifika wakati wa kudeliver hakuna ati kuuliza kama ni mwanaume ama kama ni mwanamke yako. It is only one business. Na haijalishi nani atanisaidia. Praise the name of the living God. Awe ni mama, awe, kwa sababu my focus is one. I want my baby and my baby safe and me safe. Praise the name of the living God. Watu wengi hawajafika hiyo kiwango cha maombi, mahali unajisahau, mahali unajiwachilia. And for me, the few experience I have had, yani ukitoka pale mpaka unasikia ni kama mapafu yako imefungwa, ni kama you are breathing fresh air, yani kama kuna wepesi mwingine umeupokea. Because in the spirit, when you come to that place of delivery and you push until delivery, you know that something has happened in the spirit realm. Praise the name of the living God. Utajua kabisa ya kwamba kuna jambo limeachiliwa katika, sio kubahatisha. Hata imani yako ukitoka pale, hata vile unawaka ukitoka pale, unakuwa mtu wa tofauti. Oh, may you receive the grace to launch into the deeper in the mighty name of Jesus. Oh, Holy Spirit of the living God, you know the way to the deeper. We pray that this season, oh God, help us to launch into the deeper. We are coming out of the shallow waters. We are coming out of the ankle deeper. We are coming out of the knee deeper. We are coming out of the waist deeper. We are launching into the river, the river of life. In the mighty name of Jesus, we cannot fan the fire of revival in the shallow waters. In the mighty name of Jesus, somebody must launch into the deeper. In the name of Jesus, I connect you with the Holy Spirit. He is your helper. You don't know what you are pray for in the mighty name of Jesus. But the Spirit of God helps you to intercede with groans that words cannot express in the name of Jesus.
Bwana asifiwe sana. You must get to a place where you become intentional to partner with the Holy Spirit in your prayer life. Total partnership, total surrender. We cannot fan the fire of revival if we do it carnally. But when we launch into the deep, we can be able to receive the sparks. We can be able to ignite that holy fire, beginning from our lives into the lives of others. If you are a worship leader, once you have brought, you know, I remember one time we were having our tent meeting, and then when I was praying for people, I saw a vision. And in this vision, I saw like the places where people dig gold. But ningeona kule chini kabisa watu wako, and it's like they are taking precious stones. And when I saw that vision, nikaambiwa, release the grace of people who are going to launch into the deep. Because those who launch into the deep in the spirit, they are the ones who are able to pick the precious things. That is where you get songs. And once you get a song there, it will come up with a liberation. It will come with healing. Those are the songs when they are sung, you find there is a shift in the atmosphere. That is where you get a message. And when you preach that message, there will be real transformation. That is where you get business idea. And when you begin that kind of business, you cannot fail. Because whatever is born of God, it overcomes the world. Praise the name of the living God. That is where you receive a vision, a dream for your life. And once you launch into it, it cannot fail because it is your blueprint from heaven. Praise the name of the living God. May you receive the grace to launch into the deeper in the mighty name of Jesus. I am coming out of the shallow waters. I cannot fan the fire of revival from the shallow waters. Lift up your hand and tell the Holy Spirit, lead me into the deeper. Help me to launch into the deeper in the mighty name of Jesus. Help me to launch into the deeper in the mighty name of Jesus. Helabaganda basataba. Rekabagandaba. I am coming out of the shallow waters in the mighty name of Jesus. I'll launch into the deeper. Shatarabaganda. Rekabaganda. Your miracle is in the deeper. Your destiny is in the deeper. Shatarabaganda. Your next song is in the deeper. Your next sermon that you change the lives of many people is in the deeper. Your next business idea is in the deeper. In the mighty name of Jesus, if you launch into the deeper, whatever you receive in the name of Jesus will become a treasure in the mighty name of Jesus. Koribarabashanda rabaganda, rekabaganda bashanda bazeria, rekabaganda ribasatama. Let me share the two keys, then we pray very quickly. The fourth key, I've said the first key is dealing with battle fatigue. The second key is consecration. And the third key is launching the deeper. And the fourth key is long range prayers. There is a short range where you can pray for 5 minutes. You can pray for 30 minutes. Why did Jesus ask his disciples, could you not pray with me for 1 hour? Kwa nini hamungeweza kuomba na mimi kwa lisaa limoja? That means Jesus was capturing an aspect of time in your prayer life. That there is something that happens with time, when you spend time. If you're going to fan the fire of revival, you must learn how to speak in tongues for a long time. You must learn how to shift gears in the spirit and enter into different realms. You know, you can begin your prayer in just the physical realm where you are. You are in your house, you are praying, you can see your sofa set, you are in the church. But there are realms that you can change and get into another realm. A realm where you release faith and you start seeing what God can do. There are different realms. You can get into the realm where you are transacting in the spirit. That what you are doing is a little transaction. That little things are happening as you pray. Praise the name of the living God. But I can tell you, you don't just get into that realm instantly. You need to have long range prayers. People who are going to fan the fire of revival are people who have the staying power. That you can pray for 3 hours, you can pray for 4 hours. And that is why I started with the rest, dealing with battle fatigue. Kwa sababu mtu ambaye amechoka, hata ukimwambia aombe masaa 2, hataweza. But you need to deal with battle fatigue. Yesu mwenyewe angeweza kukesha akiwa peke yake. Because he is our best example. Sikuletei mambo ya kanisa yetu hapa. Read the word of God. Yesu angeweza kukesha peke yake. Ama anaamka mapema masaa ya saa 9, anaomba mpaka asubuhi. That means Yesu angeomba kuanzia 3 hours to 6 hours. Bwana asifiwe sana. Hiyo sio maombi ya short range. And that is why in public, Yesu angeomba tu maombi mafupi. Yaani kama kushukuru Mungu kwa sababu wewe unanisikia. You know, the battle is not won in the ring. In the ring, you can fight for 30 seconds. Hallelujah. But you did practice for weeks and for months. And that practice you are doing is the one that helps you. When you come on the ring, 15 seconds, you are done. 30 seconds, you are done. But let no one be deceived that the battle was won there. The battle was won through the many hours, many weeks and months of painful exercise. That is when the battle was won. Bwana asifiwe sana. Mimi kwanza sipendangi mtu ambaye anasimama in public, unaambiwa uongoze maombi ya kuombea chakula, hapo ndio unaombea serikali, unaombea vijana. Baba, sasa hata kabla hatujakula, tunajua ndoa zimekuwa na shida sana. We wache hiyo mchezo yako. Bariki chakula tukule. And then utafute wakati wa kuomba. Praise the name of the living God. Wacha kuomba maombi marefu in public. It is a sign ya kwamba wewe hauna private prayer life. Praise the name of the living God. Ukiambiwa uombeshe in public, unless it is a session of prayer, umeambiwa uombeshe 1 hour. Wakati watu wametulia, kila mtu ametulia, wewe unaomba 30 minutes peke yako. That's unfair. Because 30 minutes you multiply by 1,000 people. Huh? Hiyo ni 500 hours tungeomba. Na sasa wewe unakuja kuomba 30 minutes peke yako, baadaye tuombe 500 hours. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maombi ya Yesu in public yalikuwa mafupi sana. Ni kwa sababu alikuwa na wakati wake wa kuomba na wa kutransact in the spirit realm. How many of you can be able to kesha alone? Utumie muda jioni, ufanye mambo yako kuanzia saa 3, uanze maombi yako, umalize saa 9. You know, when we started keshas in our church on Tuesday and Friday, which has been going on even up to today, Mungu aliniambia, "Nataka uanze kukesha na usipange kesha kwa sababu ya watu. Wewe ndio nimeita." So when we started kesha, mimi nilianza kukesha na watu tatu, wale tungekuwa na wao. Nilikuwa ninaona kumekuja watu tano, ninasema hawa wamekuja kunisaidia. Kesha ni yangu. Kama we pastor unapangaga kesha Inakosa kuwa successful kwa sababu ilikuwa na watu 20, unafunga. Anza kwa sababu yako, ndio wakija tano, ni wewe wamekuja kusaidia. In that way kesha zitaendelea. That is why kwetu kesha zili break through, kwa sababu hatukuanza kwa sababu ya watu. Niliambiwa nianze kwa sababu ni mimi nimeitwa. Na kwa hivyo nikaanza, tukiwa watu watatu tunaomba, tukiwa watu nne tunaomba. Praise the name of the living God. Na hatukuwa tunaomba ile maombi ati ya kushinda ukiongoza watu na nini. Ni prayer item tunachukua, tunasema hii tuombe 3 hours. Kila mtu anaenda kwa kona yake. Tunakuja ingine tunasema hii tuombe 2 hours. Tunakuja ingine tunasema yule anang'orota, anang'orota kwa kona yake. Yule anaomba, anaomba kwa kona yake. Ya, kwa sababu kuna mwingine tu atalala hapo tu katikati. Na sisi wote ikifika saa 9, saa 10, tunawezwa. Praise the name of the living God. Tukiona masaa ya kuwezwa imefika, tunasema hiyo ni masaa ya mtu kujiombea. Kila mtu aende akajiombee. Shida yako ndio itakusukuma hiyo masaa ingine imebaki. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima tuwe na uwezo wa kupersist in prayer for a long time. Bwana asifiwe sana. If you can be able to do those prayers maybe two times in a week, three times in a week. Bwana asifiwe sana. Mahali unaomba. Na mimi wakati nilikuwa nafundishwa maombi na Roho Mtakatifu,